For the longest time watu wamekuwa wakijiuliza Willy Paul ana date nani ama ako na mke ama nini inaendelea na life ya relationship ya Willy Paul. So Willy Paul amekuja hadharani pale na akaweza kutoa qualification ya msichana ambaye anataka kuwa naye, kumaanisha hajakuwa na date, amekuwa single. Hebu msikize hapa qualification ya mwanamke ambaye Willy Paul anataka.
Guys, so it's been long, it's been long. Wengi wanauliza girlfriend yangu ni nani na ni nani, qualifications ni zipi? So nataka ujue kama mwanamke, wakati unaingia kwa maisha yangu, vitu na expect ufanye ya. Kitu ya kwanza lazima upigwe tattoo hapa imeandikwa Willy Paul, ndio nikuwe sure unanipenda. Ukitembea unadunga tisho bigi imechorwa picha ya Willy Paul na amekushika mkono. Handbag yako, ID yako umebandika picha yangu yenye imeandikwa Pozze. Ile panti unavaa imeandikwa Pozze was here, Pozze owns it. Tafadhali wanawake, tumeelewana?
So baada ya Willy Paul kupost hiyo video na kuweza kusema hayo maneno kwamba qualification ya mwanamke ambaye anamtaka ni mwanamke ambaye ako na hizo mambo ambayo ameyasema, sitaki kuyarudia. So mashabiki wamekuja wengi na kuweza kumshambulia vibaya sana Willy Paul kwenye comment section pale, wengine wakimwambia wako expect kwamba Willy Paul atafikia point ya kuongea maneno kama haya, na alikuwa kijana wa Mungu na yeye ndiye alikuwa na imbia watu mambo na Injili. Wengine wakakuja wakamwambia yeye ni role model, afunze wanadada kwamba qualification ya mwanamke mzuri ni tabia, bali sio hiyo mambo ambayo anaweka hapo. So watu wengi wamekuja na kumbasha maneno, wengine wakimtusi Willy Paul, wengine wakimwambia mambo tofauti tofauti ya ajabu ya ajabu, okay? Na wengine hata wakimlaani. So wengine wamekuja wakamwambia Willy Paul kwamba wimbo ambaye aliwahi toa kubwa kabisa ni I Do, na hata wahi fika level ya I Do siku ingine, kwamba level yake itabaki tu papa hapa na hata wahi enda kwingine. So Willy Paul amekuwa ni msanii ambaye amekuwa ni na mascandals nyingi, okay? Akitaka kutoa wimbo lazima aanze kufanya kitu ya kufanya watu wamuongelee, alafu ndiye release wimbo. Lakini of late ameweza kupunguza scandals kidogo, lakini bado maneno yake ni sharp sana compared to position ambayo alikuwa kwa kanisa pale akiimbia watu gospel music na kadhalika. Sijui maoni yako ni yapi kuhusu Willy Paul na maneno yake ambaye ameyasema hapo kuhusu qualification ya mwanamke ambaye anataka awe wake. Niache kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.